Kile kitu bana, mimi nahisi Yanga walikitunza moyoni. Kwa sababu haiwezekani dhahama waliokuja kumletea kwenye game ya leg 2.
Kwanza Young Africans hawanaga jambo dogo yani. Na Yanga wana kisasi kibaya mno.
Gari walikuwa wanamsikilizia tu atakuja.
Yaani Yanga wana kisasi kibaya mno na hawanaga jambo dogo kabisa.
Yeah, atakusubiria.
Yaani watakusubiri tu.
Na utaingia.
Yaani na utaingia tu kwenye line. Sasa Mbeya City alipata sare mapema mwanzoni tu mwa msimu.
Mechi ya pili. Yeah.
Kocha kipindi kile alikuwa Romain Folz.
Watu wao
Kelele zikawa nyingi. Sasa kile kitu wananchi walikihifadhi kwamba mtakuja KMC Complex.
wameliweka moyoni.
Ndio hivyo, hamna wamechukua gongo 6, bado moja tu ifike wiki.
Wanatunza kisasi. Gongo sita kaka. Wamebadilisha hadi mkono moja, mbili, wakamia mkono wa pili.
Mbili. Wakamia mkono wa pili.
Kumbe
Kwa kile walikitunza, yani kile kisasi walikitunza.
walikiweka. Lakini hawajasema.
Hawezi kusema, yani ukisema mtu atashtuka.
Kwa hiyo wanafanya
Yani kwenye kisasi hatakiwi useme. Yani ukisema mtu atashtuka, ataanza kujihami mapema.
unaficha mapanga.
Kwa kimya kimya ile umekuja kaka gongo 5 first half mapema.
Akipita mwizi wakasema tusiwafunge tena. Wakarelax wakaona ngoja.
Uzuri wamerudi kidogo Mbeya City wakawa wamejikaza kidogo.
Tubadilishe mkono. Wakala gongo sita.
Goli 6-0.
Kisasi ni haki.
Alkisasi haki wenyewe anakuambia.